Sasa unasikia mke wangu, yaani nikikumbuka ule mwaka 1975 tulivyokutana pale Afrikana, kikweli ulinichanganya, ulinichanganya vibaya mno.
Wacha wewe. Basi
Yaani mpaka nilikuwa napiga hesabu huyu mtoto mimi nitampataje? Hmm? Maana nilikuwa napiga hesabu, kuna siku bwana, ule mjomba wako nani ule mjomba wako nani ule mfupi mfupi bwana akanivizia, alikuwa kwenye fisi yenu pale, nilikuwa nachungulia bwana, maana napiga hesabu huyu mtoto jinsi ya kumuona nashindwa. Maana kipindi hicho ilikuwa noma.
na mimi najifunza
Ah bwana. Ah bwana, yeye kipindi kile ilikuwa noma sana. Maana ndio nakufunzia watu kibao kweli kweli. Lakini kikweli asi ni kwa kijiweni sikuwa naona pale.
kwa kijiwaji
Nilikuwa naona bwana kwa Tunduma kwa kuelekea sokoni. Ah, alikuwa anatuchanganya wengi bwana, alikuwa anatuchanganya. Lakini bwana niseme Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema bwana. Akanifanyia wepesi mpaka kukupata wewe. Mpaka tukaja kumpata mwenetu wa kwanza Numai.
Mungu wangu.
Ah,
Mtoto mwenyewe mpaka saizi hajafika kutoka shule.
mida ndio hii eh.
Eh, naona mida ndio hii saa 9:30.
Saa ngapi hapo? Mpaka saizi mtoto kwani kapatwa na nini? Wakati saa 8 anatakiwa achafika nyumbani.
Ya, sijajua. Sijajua kutakuwa na shida gani.
Maana kuna changamoto, si unajua mjini hapa. Mtoto mwenyewe yule ndio mtoto wetu mmoja tuliokuwa naye huyo huyo.
Oe, njoo hapa.
Vipi?
Sogea hapa, vipi vipi nini?
Shwari.
Vipi?
Kama kawaida.
Kaa hapo.
Mimi na nyumbani
Kaa hapo. Vipi boy?
shwari.
Mbona mapepe mengi?
Ah, mimi sina nyumbani, nimetoka shule.
Na nyumbani vipi?
Ya, na
Sikilize mimi hapa, acha mapepe.
nakusikiliza.
Vipi wewe student hapa?
Eh, wewe unione.
Wewe student kivipi sasa? Mbona sikuelewi?
Mimi si mwanafunzi, natoka shule.
Piga pafu kwanza.
Hiyo nini?
Mdogo wangu, hii ina matili hiyo, ukivuta hii unakuwa mtu mkubwa, unaacha utoto. Shika.
Yaani ni yani na
Hii etikeli dogo. Shika, piga pafu.
yaani inasaidia nini?
Hiyo mdogo wangu, kwanza student unakuwa una akili, unafaulu mitihani. Piga hapo.
Nikivuta hii?
Ya, piga.
Ah, na kwa kwanza kila siku.
Amin. Ya, hapo sasa, hapo kibosi. Hapo.
Ah?
Hapo unakuwa kama familia sasa. Wache mapepe. Siku nyingine ukiitwa, te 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 tumalize sigara.
Yabu.
E dey smoke igbo.
Dogo wangu, nataka umalize dogo. Hawai nyumbani, kimbia. Wai.
Dada wa kazi. Be mama. Hivi natumai kasharudi? Bado mpaka saizi hajafika? Saa 9 saizi. Kwa nini hajarudi kabisa?
Ah, nikuulize wewe. Ulize maana siku zote nikisema mimi naangalia korofi. Ulize wewe.
Da, chakula ni kila kitu ushamwandalia? Basi sawa. Kwa nani uje ufanye usafi.
Ah, mke wangu. Yaani watoto wanakaa ndio unafanya kazi? Ah? Wanyie na mama yenu mnamwona. Ah, watoto wa siku hizi mbona adabu hamna nyie? Wewe. Wewe mke wangu, yaani unafanya usafi, watoto wamekaa. Ah? Zinakutosha kweli wewe?
Na sisi au mbona mimi sielewi?
Uelewe, mimi si babako mimi au mimi leo nimebadilika. Mimi si babako wewe. Mke wangu, yaani watoto wamekaa, kwa utafanyaje sasa watoto bado hapo? Kwa nyie mkacheze, sawa? Yaani watoto mimi naongea mmekaa kimya tu sio? Wewe mke wangu, unaleaje watoto?
Wewe umekuwaje?
Unaniona nimekuwa hivi? Wewe mama, nimepita mamako. Kwa mke wangu tupate ndani.
Mungu wangu. Huyu mtoto kawaje?
Mtoto akachanganyikiwa.
Sijui.
Sasa leo ndo anajua kama mimi baba yake nimesikia hapo kweli.
Wewe.
Wewe kuleta mtoto tunataka wewe ni nani?